Marais wastaafu wa Burundi Bwana Domitien Ndayizeye na Bwana Sylvestre Ntibantunganya wamesisitiza umuhimu wa kuunganishwa kwa mkataba wa amani wa Arusha kama hatua muhimu ya kuleta ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini humo. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam pembezoni mwa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki unaolenga kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa Burundi, marais hao wamebainisha kwamba wananchi wa Burundi hawako tayari kwa rais wa sasa Bwana Pierre Nkurunziza kuongeza kipindi cha tatu cha uraisi. Wamesema hatua ya Rais Nkurunziza kutaka kujiongezea muhula mwingine wa utawala bila ya kuzingatia mkataba wa Arusha na katiba ya Burundi ndiyo chanzo cha mgogoro nchini humo.
So now we have a very high crisis because the population don't agree this third mandate. Because the population don't agree the violation of the constitution and the vision of the current government to release Arusha Agreement on the reference of our laws and our constitution.
What is necessary to do is to see how to solve the situation, to solve this conflict. We must consider its origin. It's about the third mandate of President Nkurunziza.
Bwana Ndayizeye aliongoza Burundi kuanzia mwaka 2003 mpaka 2005 na Bwana Ntibantunganya aliongoza kuanzia mwaka 1994 mpaka 1996. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.